Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu tena niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kujitolea na kujikakamua na kunisaidia kwa namna moja au nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Karibu tusonge mbele. Mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea nchini Kenya, unapata kwamba vijana wanaandamana, vijana wanafanya vituko. Mambo hayo yote yameweza kuletwa na serikali ya Mheshimiwa Ruto. Sababu ambazo zinafanya vijana kuweza kufanya visanga katika taifa letu la Kenya sasa hivi zimeweza kuletwa na Mheshimiwa Ruto. So Mheshimiwa Ruto asija kamlaumu yeyote. Nimemuona Mheshimiwa Ruto akisema kwamba vijana hawa ambao maybe wanaandamana, wengine wanafanya visanga katika taifa letu la Kenya, huwa wanalipwa ndiposa waweze kufanya visanga. Hapana, vijana hawa wanafanya visanga na kuweza kupanga visanga kutokana na jinsi ambavyo serikali ya Bwana Ruto inawaendesha. So ladies and gentlemen, ingalikuwa kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto inafanya kazi, haungepata vijana wakiwa na muda wa kufanya vitu kama hivi. Hapana. Mfano, kuna taarifa ambazo zimeweza kuripotiwa na Pwani FM. Pwani FM I think ni mojawapo ya redio ambazo zinamilikiwa na serikali, KBC, Pwani FM na kuendelea kwenda mbele. So wakaweza kuripoti jinsi ambavyo unaona hapo. Polisi mjini Kisumu wanawasaka wanaume wanane waliochukua gari la polisi lililokuwa limeegeshwa karibu na soko na kulitumia kusafiria kuelekea kutazama mechi ya mchezo wa kandanda wa shule upili. Kama haujaweza kusikia vizuri, naomba nirudie. Pwani FM wakaweza kuripoti polisi mjini Kisumu wanawasaka wanaume nane waliochukua gari la polisi lililokuwa limeegeshwa karibu na soko na kulitumia kusafiria kuelekea kutazama mechi ya mchezo wa kandanda wa shule upili. So polisi wakachukua gari yao ya polisi, unaielewa, wakaenda maybe kupata chakula cha mchana kwenye hoteli ama wakaenda kupiga maraundi wakaacha hapo. Vijana ambao walikuwa na hamu upande wa Kisumu kwenda kutazama mechi za shule upili, mechi ya kandanda, wakaona kwamba hawana usafiri. Kitu ambacho wanapaswa kukifanya ni kuchukua gari la polisi. Hawataki kutembea, hapana. Walisema ai, tutembee na usafiri uko hapa. Wakachukua gari, wakalitia moto, wakaambiana panda. Si umeweza kuona hiyo picha jinsi ambavyo wameweza kupanda, wakatoroka na hilo gari ha? Sasa Wakenya wameweza kuulizana maswali kwenye hii post ambayo sasa hivi iko na 6.3K likes, 1K comments. Mkenya mmoja mtukufu Rohoju akauliza, palikuwepo wapi na funguo za gari? Where were the keys? Story Rome Mwayaya akasema kwamba everything in Kenya is possible. Yeah, kila kitu katika taifa letu la Kenya kinaweza kikatendeka. Those cars are our taxes which we pay every day. Huyo ni Mkenya mwingine mwenye anaitwa Betty Ninkiro. Careless police driver leaving the car keys. Maoni ya mwisho, Dan Musani akasema kwamba wameenda kuweka usalama huko. Wameamua kusaidia polisi kazi kwa sababu walikuwa wamezembea na wakaacha hiyo gari hapo. Ya mwisho kutoka kwake Colombo Gona akasema kwamba hiyo ni sawa, hiyo gari ni ama hilo gari ni la umma bana. Nasikia maoni ya Wakenya wengine wanasema kwamba hilo gari ambalo polisi waliweza kuliacha na wavulana hawa nane wakachukua, ama wanaume hawa nane wakalichukua na kuweza kutumia kama usafiri, chombo cha usafiri, ni gari ambalo limeweza kununuliwa kwa pesa za Mkenya, ushuru, mali ya umma. Kwa hivyo hakuna tatizo hapo. Ladies and gentlemen, wengine wameweza kusema kwamba hizo ni pesa zetu, hamna tatizo hapo. Wengine wakasema kwamba mtu ambaye anapaswa kulaumiwa Ni driver wa gari hilo la polisi? So katika kanda hii nataka niweza kukueleza mbona visanga hivi vyote vinatendeka chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto. Visanga vya kuchekesha na visanga vya kuhuzunisha serikali ya Mheshimiwa Ruto. Number 1, unajua vijana hawa ukiweza kuangalia vizuri wangekuwa na kazi ambayo inawafanya wawe committed, haungewapata wakienda kuchukua karandinga la polisi na kulitia moto kisha wanatoroka nalo. Because they are jobless. That is the reason as to why they are doing this. Mtu mwenye yuko na kazi hataweza kuacha kazi kwa sababu atafutwa kazi aende kufanya visanga pale nje. Mtu mwenye yuko na kazi anajitolea afanye kazi aweze kuhakikisha kwamba at the end of the month anapokea kitu kidogo ambacho kitalisha familia yake ama zao. Rais Ruto aliweza kuahidi kazi, hajaweza kupeana mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka wa 4, because we are heading August. So tunaelekea mwezi wa 4, yani mwaka wa 4 bila kazi ambazo Rais Ruto aliweza kuahidi vijana kupatikana. So vijana wamesema kwamba okay, because now we are jobless, wacha tuweze kufanya vituko, wacha tuweze kufanya visanga until the time utatupea kazi. Na nielewa mpenzi mtazamaji? Ha? Number 2, vijana hawa hawakuwa na nauli kwa sababu hawana kazi za kufanya. Kama wangekuwa na kazi za kufanya, wangekuwa wamepata nauli, wangetumia pesa ama wangetumia magari ya kawaida kusafiria. So ukosefu wa kazi umeweza kusababisha hawana nauli. Kama wangekuwa na nauli, hawangesumbuana na maafisa wa polisi. You know, I'm pausing, ninajaribu kwenda polepole ndiposa muweza kunielewa. Number 3, President Ruto serikali yake imeweza kuongeza mafuta bei. Maybe utapata hawa vijana walikuwa na 50 50 na mahala ambapo walikuwa wanaenda inachukua 100. Juzi wameweza kuongeza bei ya mafuta. Unataka wajiue ama unataka wafanye nini? Unataka wajiue? Wakasema kwamba kwa sababu serikali ndio imeweza kuongeza bei za mafuta, wacha tuweze kufanya jinsi ambavyo tunajua. Unanielewa? Wacha tuweze kufanya jinsi ambavyo tunajua, ndiposa muweze kuona kwamba manyanyaso kwa wananchi yanaleta mambo fulani. Mimi sina story nyingi. Kazungu Shauri akasema kwamba who counted them and confirmed to us that they were 8. Kama bado wanatafutwa. Aha. Mwingine akasema kwamba don't joke with Luo, they know how to use their taxes. Aha. Mwingine akasema kwamba wait for the conductor from Nigeria to see this. This is Kenya, everything is possible. Kenya will never cease to amaze me. Oh, wow. Anyway, maoni yako ni yapi? Hawa vijana walifanya vizuri? Nimekueleza ushuru mkubwa, nimekueleza nauli hawakuwa nayo, na nimekueleza hawana kazi. Hivyo ndivyo vichochezi ambavyo viliweza kufanya vijana hawa wakaamua kufanya haya. I'm not advocating for this because Murkomen the other day aliweza kuagiza kwamba ukikaribia kituo cha polisi uweze kupigwa risasi. Unaweza ukakaribia kituo cha polisi upigwe risasi. Wazo lako ni lipi?